Watu wengine, na ndio maana hapa tunaangaza pasipoangazika. Popote penye giza lazima tuangaze, maanake ni nuru, lazima iangaze, lazima imlike penye giza, tuone mwanga. Wewe ni chumvi, lakini chumvi yako haionekani. Umechangamana, katika kuchangamana kwako huko chumvi yako ikapotezwa. Sikiliza, wewe ukiwa chumvi, ukiwa chumvi wewe, hata kama umeingia kwenye kusanyiko la watu wengi kiasi gani, wanakuzidi maarifa, hawakuzidi maarifa, yaani hata kama uwe haujasoma kivile, lakini kama unajijua kwamba wewe ni chumvi, hauwezi ukababaishwa, kwa sababu najua wewe ni chumvi. Sikiliza, tunachukulia mfano wa chumvi hii tunayoiweka kwenye mboga. Unakuta chakula kimepikwa kingi kabisa, lakini inawekwa chumvi ndogo sana, alafu chakula tunapata ladha ya chakula. Maana yake kama una Roho Mtakatifu ndani yako, alafu unajijua kwamba wewe ni chumvi, chumvi, kama wewe ni chumvi, hata kama umeingia kwenye watu ambao wanasoma kuliko wewe, lakini kama wewe unajijua ni chumvi ya ulimwengu, kama unajijua ndani yako na Roho Mtakatifu, kama wewe unajijua kwamba wewe ni chumvi, lazima uwakoleze watu wengine, yaani watakuheshimu hata kama hapo ulipo wote wanakuzidi, lakini watakuheshimu. Lakini sasa chumvi yetu tulionayo haionekani kwa watu wengine. Chumvi yetu tulionayo hatuikolezi kwa watu wengine. Yaani tumekubali kuambatana na watu ambao sio chumvi, na sisi pamoja na uchumvi wetu tulionao tukashikamana nao, na ndio maana chumvi yetu imemezwa. Muungano wako wa watu ambao sio chumvi ilitakiwa uwabadilishe, pamoja na wingi wao, pamoja na uchache wao, pamoja na usomi wao, pamoja na digrii zao. Wewe kama una chumvi, wewe kama unajijua una chumvi, ni lazima uwabadilishe. Sasa hauwabadilishi kwa sababu gani? Umekubali jinsi wanavyotaka wao, unaongozana nao. Wakitukana na wewe unatukana, wakifokea na wewe unafoka, wakizungumza maneno machafu na wewe unazungumza maneno machafu. Sikiliza, wewe kama ni chumvi, ni lazima uwe tofauti na watu wengine, kwa sababu wewe ni chumvi. Kama ni chumvi, ukikuta sehemu ambapo pako ovyo, ukikuta